Karibu tuangazie mila na tamaduni za kabila la Wairaqw. Kama ilivyo kwa makabila mengine, Wairaqw wana mila na desturi zinazotofautisha na makabila mengine, hasa katika malezi ya watoto, ndoa, mavazi, ngoma na mfumo mzima wa maisha ya kila siku. Kwa mujibu wa Wairaqw, mtoto wa kike na wa kiume anapozaliwa na kukua hufundishwa maadili mema kuishi na jamii. Akina mama ndio wenye jukumu la kufundisha watoto wa kike jinsi ya kuishi na mume, kutunza familia na mbinu za kukabiliana na maisha ya kisasa. Mtoto wa kiume hufundishwa na wanaume, na mafunzo hayo husisitiza umuhimu wa kuwa na maadili mema, upendo na mshikamano katika jamii, na mbinu za kujitegemea na kukabiliana na changamoto mbalimbali kama mkuu wa kaya. Wairaqw ni miongoni mwa makabila ambayo awali yaligoma kuwapeleka watoto wao shule kwa hofu kwamba elimu kutoka mataifa magharibi itasababisha watoto wao kupotoka au kuacha mila na desturi zao. Hata hivyo, hivi sasa wamepata mwamko wa kupeleka watoto wao shule, ingawa bado kuna wazazi ambao wanazuia watoto wa kiume kwenda shule ili waweze kufanya kazi, hasa kuchunga mifugo, wakati watoto wa kike wanaozeshwa wangali na umri mdogo ili wazazi waweze kuongeza kipato kwa ajili ya mahari. Wairaqw walitumia utaratibu wa asili kudumisha amani katika jamii. Wale waliokosea walifikishwa katika mahakama za kijadi, ambapo adhabu zilitolewa kwa taratibu za mila kwa kuzingatia aina na ukubwa wa kosa. Kabla ya kutoa hukumu, makosa yote yaliyotolewa katika jamii hujadiliwa na baraza la wazee linalojumuisha wanawake na wanaume ambao hutoa maamuzi ya busara. Kama ilivyo katika mahakama za kisasa, baraza la usuluhishi la wazee wa Kiiraki lilitoa fursa kwa mkosaji kujieleza na kujitetea kabla ya kutoa hukumu. Kama mtuhumiwa ni mwanamke, basi wanawake walipewa nafasi ya kujadili kosa husika, na kama mkosaji ni mwanaume, wanaume walijadili kwanza kabla ya kuwashirikisha wanawake kutoa uamuzi wa pamoja, kisha adhabu kutolewa kwa jamii nzima. Watuhumiwa waliopatikana na makosa yaliyodhibitika walitozwa faini ya kimila maarufu kama doho au waliagizwa kulipa fidia kwa mlalamikaji. Watuhumiwa waliokana mashtaka hata kama kuna ushahidi walipewa adhabu ya kutengwa na jamii nzima. Pia kwa kesi ambazo hazina ushahidi, mlalamikaji na mlalamikiwa waliapishwa ili kuthibitisha kuwa yote aliyosema ni sahihi. Ikiwa mtu alisema uongo, laana ilimpata. Hivyo ilikuwa ni nadra sana kwa mtu kuapa uongo, kwa kuwa laana ilimshika yeye na kizazi chake. Wairaqw walitumia mizizi na majani ya miti kama tiba ya magonjwa mbalimbali. Mizizi hiyo ilichemshwa na kusagwa na kuchanganywa na maji na kupewa wagonjwa, na inasemekana kuwa mgonjwa akishakunywa dawa hiyo alipona baada ya muda mfupi. Kama ilivyo kwa makabila mengine, Wairaqw wana utajiri wa historia ya utamaduni, mila na desturi ambazo zinaiwezesha Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa yenye urithi mkubwa wa utamaduni na mambo ya kale. Wairaqw wana aina mbili ya ngoma za asili. Mosi, ngoma ndani ya harusi. Ngoma hii huchezwa siku ya mtoto wa kike anapoolewa au wa kiume anapooa. Nyimbo maarufu kama mudeli huimbwa wakati wa harusi kwa lengo la kumpongeza bwana harusi na bibi harusi, na nyimbo hizo huimbwa na wanawake. Ngoma ya pili maarufu kama giro huchezwa nje eneo la wazi na huchezwa kila mwaka wakati wa mavuno kama ishara ya furaha na shukrani kwa Mungu. Wakati wa kuweka sherehe ya shukrani kwa mwaka, Wairaqw wana utaratibu wa maombi maarufu kama slufai pamoja na gilda. Gilda ni nyimbo maarufu wa kuomba mambo mazuri na kuepusha mambo mabaya. Pia nyimbo maarufu kama sibeli ni maalum kwa kina mama kwa lengo la kutoa shukrani kwa Mungu. Mavazi asili ya Wairaqw ni ngozi. Ngozi hizo zililainishwa vizuri na kushonwa misili ya shuka, sketi au kanga. Vazi la kiume lilikuwa moja ambalo lilifunikwa kama shuka. Vazi la kike lilikuwa sketi na shuka ndogo misili ya kanga. Pia wanaume na wanawake walivaa viatu vilivyotengenezwa na ngozi. Hata hivyo, utamaduni wa kuvaa nguo za asili umeanza kupotea, na hivi sasa idadi kubwa ya Wairaqw wanavaa nguo za kawaida. Hizo ni mila na tamaduni za kabila hili la Wairaqw.